Ninawasalimu sana kwa salamu ya Jamhuri, lakini pia kabla ya kuanza kusema chochote, usisahau tu kucomment hapo chini na kuweza kusema kwamba kazi iendelee. Tupo hapa kuhakikisha tu kwamba tunakujuza kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika nchi yetu hii hapa ya Tanzania, lakini pia bara la Afrika, na tupo kwa sababu ya kukupa zile taarifa ambazo zina kiwango cha hali ya juu sana, lakini pia kwa kuzingatia sheria, lakini pia bila kugombanisha mtu yoyote, lakini pia bila kukiuka matakwa ama matakwa ya serikali. Tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo jana moja kati ya picha ambazo tuliweza kuziona ni baada ya yeye na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wakichomwa chanjo ya korona Ikulu Dar es Salaam. Unaweza kuona Rais Samia amekuwa mmoja kati ya marais ambao wamekuwa fundisho kwa Watanzania kwa sababu amekuwa akifanya kitu baada ya kuambia watu wafanye, lakini pia hajataka kulazimisha watu. Amekuwa 50 ya 50 kwamba wewe ukiamua kufanya kitu hiki basi unaweza kufanya, but si lazima haubiri comment kufanya kitu hicho hapo. Huyu ni rais ambaye ameweza kupendwa sana na amekuwa akipendwa kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, kwa sababu always, siku zote mtu pale ambapo unaelekea kufanya kitu, wewe lazima uwe mfano, lakini pia lazima uwase wenzako kutokana na kile kitu ambacho wewe ungeweza kukifanya. So Rais Samia Suluhu jana ikiwa ni tarehe 28 ameweza kufanya chanjo ya korona, lakini pia pale Ikulu Dar es Salaam. Lakini pia moja kati ya mtu ambaye ameweza kuchanjwa pia ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima akichoma chanjo ya korona Ikulu Dar es Salaam. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Bishop Gwajima, je, atakuwa mmoja kati ya watu ambao wataweza kuchoma sindano hiyo hapo? Kitu hicho hapo kimeweza kuibua maswali mengi sana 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 sana, na watu wamekuwa wakimtaka pia na wakimuomba sana Bishop Gwajima pia aweze kuchoma sindano hiyo hapo, kwa sababu imekuwa ikionekana kwamba ni kinga kwa watu wengi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini sana juu ya swala hilo hapo. Moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya ugonjwa ambao ni wa dunia nzima basi ni wa COVID-19, na watu wengi wamekuwa wakiambiwa wafanye vile ambavyo wamekuwa wakiagizwa na serikali ambayo imekuwa ikiwapenda sana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na serikali hii hapa ipo shupavu na serikali ipo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo mtu yoyote angeeleweka akifanya vitu ambavyo si vya kweli wala si vya kiungwana sana, kama angeweza kuwa tofauti na serikali hii hapa ambayo imekuwa ikipenda sana vile wananchi wake wamekuwa wakifanya, lakini pia kile kitu ambacho kimekuwa kielekea kwake. So bwana, lazima uelewe, lazima tu uzingatie kwamba Tanzania ipo kwa sababu ya wananchi wake, na Tanzania haiwezi kufanya kitu ambacho kingekuwa against na wananchi wake, na kitu hicho hapo kimeweza kuwa kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakihusisha sana na kile kitu ambacho kingeweza kutokea, na kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo tu kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea basi kinaendelea kuwa sawa, lakini pia watu wengi wanaendelea kumshukuru rais baada ya kuleta chanjo. Tumeona kwa upande wa wa vyama vya pinzani walikuwa wakiongelea sana swala hili hapa, na watu wakaamini kabisa maybe rais wa Tanzania asingeweza kufanya kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini watu wengi wakawa hawaamini sana kile kitu ambacho kimekuwa kiongelewa kuhusiana na chanjo hii hapa. Lakini tumeona mpaka mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro pia amekuwa akichomwa chanjo hiyo hapo Ikulu Dar es Salaam, amekuwa akiungana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So unaweza kuona kitu kama hicho hapo ni moja kati ya kitu ambacho ni shupavu, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawatakiwi kupuuza na watu wanatakiwa wachukulie seriously, kwa sababu kila mmoja amekuwa akifanya kila kitu kwa sababu, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angeweza kufanya kwa sababu ya wananchi wake. Na bwana, kusema za ukweli, nisiwe mnafiki sana, mimi si mwanasiasa, bali mimi ni nawakilisha as a mwanahabari, na napenda sana kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Inaonekana kabisa ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akifanya kitu ambacho kimekuwa kikimaanisha kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anaweza kuona vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuleta chanjo hiyo hapo, lakini at the end of the day kila kitu kimeweza kufanikiwa na kila kitu kimeweza kukaa sawa, na kitu hicho hapo kimeweza kuwa moja kati ya chachu ambazo watu wengi wameweza kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kitu hicho hapo pia kimeweza kumpa ujasiri mkubwa sana na kuweza kuifanya Tanzania ionekane ni nchi moja ya amani sana, lakini pia nchi ya uhuru sana, kwa sababu ni kama vile Rais Samia Suluhu ameweza kuwafanyia kile kitu ambacho Watanzania wamekuwa wakikitaka kwa muda mrefu. Lakini lazima ujue tu kwamba ukiwa rais na ukiwa unaongoza watu wa aina tofauti tofauti, lazima ujue kubalance, na unaweza kuona pia Bishop Gwajima aliweza kusema hilo kwamba yeye amekuwa akimtetea rais, lakini pia amekuwa akiwa upande wa rais kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. So Gwajima amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na kauli ambazo zimekuwa zikiwaacha watu midomo wazi na watu wamekuwa hawamuelewi sometimes, kwa sababu amekuwa akisema kwamba yeye amekuwa akifanya kwa sababu ya wananchi na ataendelea kufanya kwa sababu ya wananchi. So lazima uelewe tu kwamba kila kitu ambacho amekuwa kikifanya Rais wa Tanzania ni kwa ajili ya wananchi, na sisi wanahabari, kama ambavyo alishawahi kusema kwamba siku zote ambapo yeye atakuwa akiongea, basi tungeweza kuweka kamera chini, lakini pia tungeweza kumwandika kwa sababu ya vile ambavyo yeye amekuwa akivitaka. Hongera sana Rais Samia Suluhu, na kazi iendelee, na sisi tupo kwa sababu ya kuhakikisha tu kwamba tunamsapoti rais wetu na kuhakikisha kabisa kila kitu ambacho kipo kinaendelea juu yake. Una maoni gani? Pia unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata.